Ni katika kanisa la ABC Masewani Kilimani Pastorate. Wakristo wakikusanyika mahala hapa kuabudu, kuomba na kumshukuru Mungu. Ibada ya leo ikiongozwa na Pasta Anthony Mutuku, huku wanakwaya na waimbaji wakilitumbuiza kongamano. Himizo ya leo ikiwa ni kushirikiana kwa pamoja kama Wakristo, jinsi viungo vya mwili vinavyoshirikiana kuyatekeleza masuala mbalimbali.
Tumefanywa kuwa mwili mmoja kupitia kumwamini Yesu Kristo, na kwa njia ya ubatizo tukakiri kana kwamba Kristo ni Bwana. Na sasa kufuatia kule kumwamini, Paulo anawafundisha Wakorintho na anatufundisha na sisi kana kwamba sasa tumefanywa kuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa mwili mmoja sasa.
Wakristo wamehimizwa kuwakubali hata wenye madhaifu na mapungufu mbalimbali, kwani kila mmoja wao ana jukumu la kuukamilisha mwili wa Yesu Kristo.
Maana sisi wote ni viungo katika kanisa na kila mmoja anahitaji yule mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kikundi kimoja kinaweza kuendelea pasipo kile kingine. Kila kiungo kina kazi yake ya kusaidia kujenga ule mwili wa Kristo ili kuwe na ukamilifu. Pia mpaka tujue hakuna mwili pasipokuwa na viungo. Hakuna mwili pasipokuwa na viungo hivi. Hakuna kabisa kanisa bila wazee, bila hiyo shule ya Jumapili, bila hiyo kwaya, bila wanaume na akina mama wa heshima ambao ninaona hapa. Hakuna kanisa bila mmoja wao. Haleluya! Hivyo tunasoma nini? Tunasoma ya kwamba kila mtu ni wa maana kanisani mwa Kristo.
Fredrick Wambua, Undugu TV.